Ilikuwa jana majira ya saa 4:30, gari aina ya Hiace lilikuwa lina dereva Lena, ikaja ikapalamia nyumba yangu hapa, na baada ya kupalamia mimi nilikuwa ndani nakula chakula mimi na familia yangu, tukatoka nje baada ya kusikia kishindo. Na baada ya hapo sasa ikabidi tufuate utaratibu wa kisheria, kwa maana kwamba kumjulisha mkuu wa kituo atueleze utaratibu wa kisheria tunafanyaje. Mkuu wa kituo akaniambia nipe dakika 45 nilishughulikia hili jambo. Baada ya dakika 45 akawa amekuja mkuu wa kituo cha Mabatini na gari lake private car, akiwa na gari za polisi mbili kuruza zile. Walipofika, ile gari ya kwanza ilikuwa polisi wote wamelewa mle. Wakauliza dereva wa hii gari yuko wapi? Kaambia dereva huyu hapo, lakini nani funguo, mwenye funguo amekimbiza yule aliyegonga. Sasa kuna kitu ambacho walijibishana na Robert Kisula, kwa maana mjumbe wa serikali ya mtaa. Basi wakawa wamemkaba wakamchania shati. Nikawauliza, jamani, mbona huyo kiongozi mnampiga tena? Baada ya kutoa hiyo lugha hiyo, wakageukia kwangu, wakaanza kunishambulia kwa kunipiga. Kunipiga, mke wangu akawauliza, mnampigia nini sasa, kakosa nini? Baada ya kuuliza hivyo, na yeye wakaanza kumshambulia. Mimi wakanichania shati nilikuwa nimevaa lote, mke wangu naye wakachana gauni lote. Basi ikabidi nimsukume tukimbilie ndani, kwa maana ya kutaka sasa kuficha uchi. Tulipofika ndani mle tunamaliza tu kuvaa hivi, yule askari mmoja kafika tena chumbani, kamshika mke wangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nimebana kwenye kona, aliponiona anataka kunishika ikabidi nimkwepe, nikampiga ngumi, akanani akanidaka. Basi akatutoa wote mpaka tulipofika koridoni hapa, akaanza kumkanyakanyaga mke wangu, mimi nikachoropoka nikakimbia. Kukimbia, risasi huku zinaendelea kupigwa sasa hewani ovyo ovyo. Vijana nao wanaandamana hapa kutaka kujua kinachojiri, risasi zinapigwa. Lakini baadaye nikasikia risasi zimepigwa ndani mwangu. Wanamwambia mke wangu kwamba tunaomba tuonyeshe bunduki ya mume wako. Basi nikamwambia mimi ngoja nirudi kwenye familia yangu. Wakanizuia. Hatua ya mwisho sasa wakamchukua mke wangu, na kuna vijana mdogo wangu naye wamemchukua, na kamanda mmoja wa sungusungu tuko naye hapo ofisini naye walimchukua na wakawa wameenda nao. Sasa ile usiku mimi ikabidi sasa nipate msaada kwenda kutibiwa, maana walinikanyaga kifua kilikuwa kimebana. Nikaomba msaada, ikawa imekuja gari ya Juma ikanipeleka mpaka Seketule, nikachoma sindano, nikameza dawa. Baada ya kufika pale, mke wangu naye nikamkuta yuko pale, yuko hoi, Mgule sijui wameshampiga risasi, kwa sababu Mgule ilibidi akapigwa x-ray, alafu alikuwa na bleed tu. Ikabidi sasa tutengeneze utaratibu wampeleke Bugando. Kwa hiyo uhalisia saa 11 amekuja wa CCID kutaka kujua kilichojiri, nikawa nimemuelezea, nimempeleka sehemu ya tukio. Kwa hiyo wale vijana wameachiliwa, lakini wamepigwa sana. Hizi ndio risasi walizotumia kurushia wananchi, na hii risasi hii haijatumika kama mnavyoiona. Lakini pia hii risasi hii ndio iliyopiga ndani mwangu wakati watoto wangu wamelala. Hii.
Tumempokea Bi Edita Lucas Malima mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Mabatini. Mpaka sasa Bi Edita yuko mapokezi, idara ya mapokezi hapa Bugando, akihudumiwa na madaktari wetu
Okay. Mmempokea muda gani?
muda wa saa 10:30 usiku. Mpaka sasa madaktari wanaendelea na matibabu, kwa hiyo yuko kwa uchunguzi zaidi. Kwa hilo siwezi kusema sana kwa sababu wagonjwa wetu wanapofika mapokezi wanaonwa pale, na kama kuna uhitaji wa daktari wa idara nyingine anaitwa. Kwa hiyo mpaka sasa bado yuko na madaktari wa mapokezi. Kwa sasa nimekuta na jeraha ambalo liko mguuni na amefanyiwa dressing.
Ni kwamba jana usiku, siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, yani siku ya 8/8 jana, Kwa tarehe hiyo, tarehe 8 mwezi wa 8, muda wa saa 4 kwenda saa 5 za usiku, kuna eneo linaitwa Mabatini, kata ya Mabatini, wilaya ya Nyamagana. Kuna gari lenye namba T 394 DJW aina ya Toyota Hiace, ni gari ndogo ya kubeba abiria hii, ambayo inadaiwa, narudia tena, inadaiwa kwamba ilikuwa inaendeshwa na mtu anaitwa Amini Shaban Sizia, na miaka 28, Mnyamwezi na mkazi wa huko Mabatini. Sasa gari hiyo iliyopita eneo lile, inadaiwa kwamba alisimamisha gari hilo akawa anajaribu kurudisha nyuma ili ageuze eneo, lakini eneo lenyewe ni finyu. Sasa kutokana na kitendo kile akaenda akagonga nyumba ambayo ilikuwa pembeni, ambayo ilikuwa ni pub, sehemu ambayo watu walikuwa wanaburudika kupata vinywaji. Kwa hiyo iliponda ile eneo lile na kuvunja fence za nondo ambazo zilikuwa kuzuia eneo lile na kusababisha uharibifu wa nyumba ile au ukuta wa nyumba ile ambayo ni mali ya mtu anaitwa Boniface Ntobi, ana miaka 45. Yeye ni Msukuma na ni mwenyekiti wa mtaa wa Mwembegiza eneo hilo, ambaye ni mkazi hapo Mabatini. Na uharibifu huo ulikuwa ni kuvunja nyumba, I mean, ulivunja ukuta wa mbele eneo lile la ile pub, na kutokana na kitendo kile, kwa hiyo gari pamoja na nyumba eneo lile kwa kuna uharibifu. Kwa maelezo ya mwenye nyumba anasema pale kama imeleta kama hasara kama ya kiasi kama milioni 4 hivi anavyodai yeye. Kwa upelelezi wa haraka ilikuwa ni uzembe wa dereva wa gari lile ambao anadaiwa alishindwa kulimudu gari lile wakati anarudi nyuma na kusababisha matatizo haya. Sasa kutokana na ajali hiyo ambayo ilisababishwa kutokana na uzembe wa dereva yule, yule mwenye nyumba na watu wengine wakawa wamefika pale na kuweza kumdhibiti yule dereva asiweze kuondoka na kumnyang'anya funguo ya gari. Baada ya muda vivyo akawa amejulisha kwenye kituo cha polisi kidogo cha pale kinaitwa Mabatini. Kwa baadhi ya askari wa kutoka Mabatini kwa wameshafika, akiwepo na mkuu wa kituo kile ambaye ni mkaguzi wa polisi, ambaye akiwepo pale kwa sababu ile tukio lilikuwa limeshaelezwa ama limezungumzwa kwenye radio calls, kwa wengi wakawa wamelisikia, pamoja na gari ambazo zilikuwa kwenye doria sehemu mbalimbali. Kwa hiyo moja ya gari ya doria nayo ikawa imefika pale ikiwa na askari wanne ambao walikuwa wakiongozwa na mkaguzi wa polisi anaitwa Inspector Simon, Assistant Inspector Simon, ambao walifika pale. Na baada ya kufika pale ndipo inadaiwa sasa kuna kutokuelewana kukatokea sasa kati ya hawa askari waliofika na kuwakuta wenzao wako pale, na huyu maelewano hayo yakawa dhidi ya yule mwenye nyumba, yani kwa maana Ntobi ambaye alikuwa anazifunguo. Kwa hiyo ikatokea kutokuelewana pale, purukushani likatokea. Sasa ndio sasa tunakwenda kufanya uchunguzi tuweze kujua nini hasa kilichotokea mpaka ikafikia wale askari kuanza kurusha risasi, ambayo inadaiwa kwamba kulikuwa tokea vurumai, mawe yalirushwa pale, kwa wakaanza kurusha risasi juu, na zilitoka risasi nyingi ambazo zilileta hofu katika ule mtaa mzima. Na ukiacha hiyo, kwa kuna malalamiko kutoka kwa wananchi wa pale na hata huyo Ntobi na watu wengine kwamba askari wale walianza kuwapiga wananchi pamoja na huyo Ntobi katika wakati wanang'aniziana ile funguo, anataka kuichukua ile funguo. Sasa kutokana na ile hali na taarifa ambazo zilikuja kwetu, ikabidi tutume askari wengine kwenda kufuatilia kujua tatizo ni nini, kwa sababu kuna simu tulikuwa tumepigiwa nasema kuna majambazi wameingia kutokana na ile milio ya risasi, na sisi ikabidi tuelekee maeneo yale, viongozi, kwa sababu ni mwagiza RCO alikwenda mpaka maeneo yale, ndio akakuta hali iko namna hii kwamba kuna mke wa huyu Ntobi ambaye jina lake anaitwa Betty Atanas, ambaye alikuwa amepata jeraha kwenye juu ya unyayo wa mguu, kwenye mguu wa kulia, ambao alikuwa amepelekwa hospitali. Lakini na Ntobi naye akawa amelalamika kwamba amepigwa sehemu mbalimbali za mwili wake, lakini vile vile wakawa wanadai kwamba kuna uharibifu wa mali kwenye nyumba ya Ntobi na kwenye ofisi ya mtaa ambayo iko opposite, ambao hao Wananchi ambao mimi nilifika kwenye tukio na wakawa wanalalamika kwamba askari walikuwa wanaonekana katika hali ya ulevi, kitu ambacho ilifikia mpaka kuanza kuleta vurugu zile na kupiga risasi ovyo. Kutokana na hilo sasa nilikuwa nimeshamwagiza RCO aweze kufuatilia na kuweza kuchunguza swala hili, kupata ukweli kutoka kwa mashahidi walioshuhudia ile tukio na wale askari kuweza kuwazuia, na sasa hivi wako ndani wanahojiwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba yule ambaye amepata jeraha kwenye mguu na vile vile kupata maelezo yake na tuweze kupata matibabu na kujua ni kitu gani kilichomjeruhi. Siwezi kusema kwamba ni risasi ama ni kitu gani kwa sababu bado matibabu yanaendelea na tutapata matokeo kutoka kwa daktari kama ni risasi. Yule mama anatembea na bahati nzuri hakuna mfupa uliovunjika, ni jeraha lilikuwa kwenye mguu, kwa sababu bahati nzuri ashakwenda kwa maafisa wangu kuweza kumwangalia, lakini siwezi kutoa jibu kama ile ni risasi ama sio risasi, kwa sababu tutapata jibu la kisayansi kama ni risasi ama risasi, kwa ambao wanaweza kuangalia jeraha lilivyokuwa limetokea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaenda uchunguzi, askari wako tumewazuia, tunawahoji, na ikithibitika kama ikithibitika kwamba amekuwa amelewa, labda alikuwa amelewa huko wakati wamekwenda kazini, ambao ni kinyume na nini na kanuni zetu, kinyume na maadili mema ya jeshi, kwamba walikuwa wamelewa na yale fujo wamezifanya na wamepiga risasi sehemu ambayo kulikuwa hakuna haja ya kupiga risasi kiasi kile, na mambo mengine ambayo yako kinyume na taratibu za kijeshi, nikiwa na maana ya maadili mema ya jeshi, kwa sababu jeshi halijamtuma mtu au kumtuma askari kwenda kufanya vitendo ambavyo viko kinyume na maelekezo ambayo tumepewa ama kinyume na maadili mema ya jeshi. Hatua zitachukuliwa za kinidhamu. Tutachukua hatua zinazostahili za kuwashtaki kijeshi. Tunatuma watu kwenda kufanya kazi za polisi, sio kwenda kulewa na kwenda kufanya matendo ambayo yanakwenda kinyume na ile vitabu vyetu au kanuni zetu ama sheria zinavyoelekeza katika utendaji wa kazi zetu za polisi.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.